Glory, glory, glory. We bless the Lord.
Utukufu, utukufu, twambariki Bwana.
We thank God for the moment of praise and worship
Twamshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi cha kuabudu na kusifu
that we are just winding up with.
ambacho tunamalizia nacho.
Our team, thank you for leading us before the presence of the Lord.
Kikundi chetu asante kwa sababu ya kutuongoza katika uwepo wa Bwana.
We thank God for all of you and the ministry that you've already given.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa.
We can allow them to take their seats
Tunaweza kuwaruhusu ili waweze kukaa
as we pray to start our session of the word.
tunapoanzisha kipindi cha neno.
Bwana asifiwe sana. Let us pray together that we may begin the word. Our Heavenly Father, we bow before your presence. We thank you for this day that you've given unto us. Thank you for the first Friday of the month of December. And thank you for every believer that has come to this house this evening. Every soul that has come here is thirsty for your word. We pray that you may satisfy every soul, Jehovah God. We have come to be touched of you. We pray that you may change each one of us. We pray that you may elevate every soul that has come today. The month has been declared the month of divine elevation. And therefore we embrace every prophecy that is going to be released in this altar in this month. We embrace the theme of a month. And we believe that Jehovah God, our souls are going to be met of thee. Thank you for this service. Release your anointing upon each one of us. We give you praise, we give you honor. In Jesus' name we pray. Praise the name of the Lord. I thank God for all of you. You look good from up here. You are blessed.
Mnaonekana vizuri mkiwa tukiwaona kutoka hapa, mnaonekana mbarikiwa.
And I want to acknowledge the leadership of the church.
Nataka pia kutambua uongozi wa kanisa.
Thanking God for our reverend, our senior pastor, and our mom, Pastor Damaris.
Reverend wetu ambaye ndiye mchungaji wetu mkuu, baba yetu, pamoja na pastor wetu Damaris.
Thanking God for all the other pastors.
Tukishukuru Mungu kwa sababu ya wachungaji wale wengine wote.
And thanking God for all of you members that have come today to be blessed in this fellowship.
Na tukiwashukuru waumini wale wengine wote kwa sababu ya kuja ili tuwe na ushirika jioni ya leo.
I want to remind you that today is the 3rd of December, 2021.
Nataka kuwakumbusha kwamba leo ni tarehe 3 mwezi wa Disemba mwaka 21.
It is the first Friday of a month.
Na ndio Ijumaa ya kwanza ya mwezi.
On Sunday, we were given the theme of a month
Basi Jumapili iliyopita tulipatiwa kichwa cha mwezi
as the month of divine elevation.
kama mwezi wa kuinuliwa kwa kiungu.
Just a reminder to us, in case we have forgotten, but I know we haven't forgotten, the theme of a year.
Kwa kuwakumbusha tu, lakini najua kwamba hamjasahau ya kwamba kichwa cha mwaka.
We are still in the year of divine revelation.
Tungali tuko kwenye katika mwaka wa ufunuo wa kiungu.
And so as we wind up with the year of divine revelation,
Na hivyo basi tukimalizia mwaka wa ufunuo wa kiungu,
the prophecy has already been released
unabii tayari umeachiliwa
that God is elevating us.
na kwamba Mungu anatuinua.
And so we are finishing strong, brethren.
Na hivyo basi tunamalizia kwa nguvu.
Let us desire to finish well in the Lord,
Wacheni tutamani kumaliza na nguvu ndani ya Bwana,
in a position of elevation,
katika nafasi ya kuinuliwa,
because the Lord has pronounced it.
kwa sababu Bwana tayari ameitamka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
My name is Afia.
Jina lake ndio hilo.
I still want to welcome all our viewers
Nataka kuwakaribisha watazamaji wetu wote
together with everybody who is in the church today.
pamoja na kila mtu ambaye yuko katika kanisa siku ya leo,
We may be blessed together through the word.
ili tukaweze kubarikiwa pamoja kupitia kwa neno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Tonight I'm speaking on a topic that I will call STEPPING INTO GOD'S SEASON OF ELEVATION.
Basi jioni ya leo ningependa kuongea kuhusu kichwa ambacho ni kupitia kwenye milango ya kuinuliwa kwa kiungu.
STEPPING INTO GOD'S SEASON OF ELEVATION.
Kuingia katika majira ya kiungu katika kuinuliwa kwa kiungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Lord is here to elevate us.
Bwana Mungu yuko hapa ili atuinue.
Just a reminder of our verse.
Kwa kuwakumbusha mstari wetu,
We are looking at the book of the verse in the book of Psalm 75.
naangalia mstari wetu katika kitabu cha Zaburi ya 75
6 and 7 is giving us the word of a theme of a month.
mstari wa 6 na wa 7 unatupatia kile kichwa cha mwezi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That no one from the east or the west or from the desert can exalt a man.
Maana hakuna mtu maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima.
Then in verse 7,
Mstari wa 7,
but it is God who judges. He brings one down and he exalts another.
bali Mungu ndiye anayeamua umdhili huyu na kumwinua huyu.
Verse 6 is reminding us that it is God who exalts.
Basi mstari wa 6 unatukumbusha kwamba ni Mungu anayeinua.
It is the Lord alone who can elevate.
Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kuinua.
It is God alone who can lift.
Ndiye Mungu mwenyewe ambaye anaweza kuinua,
Whether from the east or from the west,
iwe kutoka mashariki ama magharibi,
from whichever direction, it's only God alone who can elevate.
ama kutokana na upande wowote, ni Mungu peke yake ambaye anaweza kuinua.
And so tonight he is inviting us to step into that season of elevation.
Na hivyo basi usiku wa leo anatualika tukakanyange, tuingie katika hayo majira ya kuinuliwa.
I'm getting excited about God's season of elevation.
Basi natabasamu na kufurahia majira ya Mungu ya kuinuliwa.
In simple terms, we are saying elevation is being raised.
Kwa maneno rahisi tunasema ya kwamba kuinuliwa ni kuinuliwa,
Or it is lifting something to a higher level.
ama ni kuinua kitu kukuingiza katika kiwango kingine,
Or it is raising someone to a more important position.
ama ni kumuinua mtu kumuingiza katika nafasi ya muhimu,
Lifting someone to a more impressive position.
kuinua mtu kumuingiza katika nafasi ambayo inavutia sana.
Impressive.
Impressive.
Yes.
Ya kupendeza, kuinua mtu kumuingiza katika nafasi ya kupendeza sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
A season is a time.
Na majira ni wakati,
It is a period of a year
ni wakati wa mwaka
or a period of time when something takes place
ama wakati tukio fulani linatendeka,
or when an event or an activity takes place
wakati utendaji wa kazi ama tukio fulani limefanyika,
or when an occurrence takes place.
wakati jambo fulani, tukio fulani limefanyika.
And so in relation to our theme,
Na hivyo basi kutegemea kile kichwa chetu,
the activity that is taking place within the season
ile tukio ambayo inafanya kazi ama inatendeka katika majira
is the activity of God promoting us,
ni tukio la Mungu la kutuinua.
God lifting us up,
Mungu akituinua,
placing us into positions of impression.
akituweka katika nafasi za kupendeza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Solomon understood from his third chapter of the book of Ecclesiastes,
Suleimani akaelewa kutokana na kitabu cha
the book of Mhubiri.
Mhubiri sura ya kwanza.
Yes, Ecclesiastes chapter 3,
Mhubiri sura ya 3
starting from verse 1
kuanzia mstari wa kwanza
onwards, Solomon says this:
kuendelea, Biblia inasema
For everything there is a season.
Kwa kila wakati kunayo majira.
Or whichever version we are using, there is a time for everything and a season for every activity under heaven. Just that.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
There is a season and an activity.
Kuna majira ya kila jambo.
Season and time for every activity.
Majira na wakati wa kila jambo.
And so we are saying it is our season of elevation.
Na hivyo basi tunasema kwamba ni majira yetu ya kuinuliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to read from the book of Joshua chapter 3, verse 7 to 8, our main text.
Nataka kusoma Yoshua 3 mstari wa 7 na wa 8 kama mstari wetu ulio mkuu.
Yes. And the Lord said to Joshua, "Today I will begin to exalt you in the eyes of all Israel, so they may know that I am with you as I was with Moses."
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
When Moses died,
Wakati Musa alipofariki,
Joshua was instructed by God to take over.
Joshua aliagizwa na Mungu ili aweze kuchukulia usukani.
We knew and we know him as Moses' aide.
Tunamjua kama Joshua msaidizi wa Musa.
And so a time came when God took Moses.
Hivyo basi wakati ukafika Mungu akamchukua Musa.
And Joshua was commanded to take over.
Naye Yoshua akaamrishwa kuchukulia usukani.
And even Moses had prepared Joshua to do the same.
Na hata Musa alikuwa amemwandaa Yoshua kufanya hivyo.
He prepared him very well to take over.
Alimwandaa vizuri ili akaweze kuchukua uongozi.
And Joshua took over the position of leadership.
Naye Yoshua akachukua nafasi ya uongozi.
But a time reached when God had to keep reassuring Joshua.
Lakini wakati ambapo Mungu anamhakikishia Yoshua,
Several times God comes to assure Joshua
mara nyingi Mungu anakuja kumhakikishia Joshua
that he is with him.
ya kwamba yuko pamoja naye.
He should be of good cheer, good courage,
Astahili kuwa na nguvu, astahili kuwa na moyo,
because he is with him.
kwa sababu atakuwa pamoja naye.
But in this particular verse,
Lakini katika mstari huu
God makes a definite time.
Mungu anatengeneza wakati fulani, wakati fulani
He specifies the time. He makes it very clear.
anaisababisha kuwa wazi kabisa.
Several times he had talked to Joshua.
Nyakati nyingi ameongea na Yoshua,
But in this verse, God says this:
na huu mstari Mungu anasema,
"Today I will begin to exalt you."
leo nitaanza kukutukuza.
He defined the season
Yeye akafunua yale majira
and called it today.
na akaita siku ya leo,
I will exalt you
nitakuinua
so that the Israelites may know
ili wana wa Israeli wakapate kujua
that I am with you as I was with Moses.
ya kwamba niko pamoja na wewe kama nilivyokuwa na Musa.
There's something that I was looking at in this verse.
Na kitu ambacho nilikuwa natafuta katika mstari huu,
God had given Moses the leadership,
Mungu alikuwa amempatia Musa ule uongozi na akachukua.
and he took him. Then he handed over the baton to Joshua,
Basi anampatia sasa uongozi Yoshua na akamwandaa.
and he prepared him. I'm trying to see Joshua several times is facing other nations in battle.
Naona nyakati nyingine Yoshua anakabiliana na mataifa mengine katika vita.
A moment came when God came to give him a reassurance.
Wakati ukafika mpaka Mungu anampatia uhakikisho,
And he defines that period
na yeye anaeleza majira hayo
and tells him it is a season of elevation.
na anamwambia kwamba ni wakati wa kuinuliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
He had used him before. He had used him before.
Alikuwa amemtumia hapo awali.
To lead the Israelites, to fight the battles.
kuwaongoza wana wa Israeli, kupigana vita.
But this particular period, he tells him, today I will begin to exalt you
Lakini katika majira haya anamwambia kwamba leo nitakutukuza
in the eyes of all Israel,
mbele ya macho ya wana wa Israeli wote,
so that they may know
ili wapate kujua
that I am with you.
ya kwamba niko pamoja na wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
These are words that we should echo into our own lives.
Haya ni maneno ambayo tunastahili kuyafanyisha kazi katika maisha yetu,
Taking these words as ours.
kuyachukua maneno haya kama yetu,
That today God is beginning to exalt us.
ya kwamba Bwana kutoka leo ataanza kutuinua.
And you know, when he tells Joshua he's exalting him, it is not being done in secret.
Na unajua anapoambia Yoshua kwamba atamuinua, haifanywe katika siri.
He is telling him, I will exalt you in the eyes of who? The Israelites.
Anamwambia kwamba nitakutukuza, nitakuinua mbele ya wana wa Israeli wote.
The elevation is not being done in secret.
Kuinuliwa huku hakufanywi katika siri,
He is doing it publicly
anaifanya katika mbele ya umma,
for others even to see
hata kwa wengine waweze kuona
what the Lord is doing.
vile Bwana anafanya.
It is not in secret that the Lord is elevating the church.
Sio katika siri ya kwamba Mungu anainua kanisa.
The world is seeing it.
Ulimwengu unaona.
When the season comes and God begins to elevate you, brother, sister,
Wakati ufika Mungu aanze kuinua mpendwa,
you are not going to be closed into secrecy places.
hautafungiwa mahali pasiri.
They will witness God elevating you
Utaweza kushuhudia
because it is his own appointed time.
kwa sababu ni wakati wake ameuteua.
And so he told him, I'll exalt you in the eyes of all Israel,
Na hivyo basi anamwambia nitakutukuza mbele ya macho ya Israeli wote,
that they may know
wacha watu wajue
that I am with you.
ya kwamba niko pamoja na wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You know, when a businessman or woman is displaying his or her merchandise,
Unajua wakati mwanamke mwanamume wa kibiashara anafungua wazi ile mali yake,
our sister Judy is displaying her vitenge.
wakati dada yetu huwa anaonyesha vile vitenge ambavyo anauza
In the shops that have glass,
katika yale maduka ambayo yako na vioo.
you will find something that they call, I think, is it the mannequin? There's a name they call it, the mannequin. That mzungu plastic body, eh? Small kids call it mzungu. They call it mzungu, the white man. They see the white man. That plastic
Kuna ile plastiki ambayo imechongwa na basi yanaitwa mtu mzungu,
that they use to display their merchandise.
ambao wanatumia ili kuonyesha ile mali yao,
And they make sure they display their best,
na wanahakikisha kwamba wanaonyesha kile chao bora zaidi,
so that whoever passes can see what is displayed.
ili yeyote apitaye anaweza kuona nini ambacho kinadhihirishwa hapo.
This is the time that the Lord was calling today in the season of Joshua.
Huu ndio wakati Mungu anasema ni leo katika kumwita Yoshua,
That I will exalt you in the presence of the Israelites.
ya kwamba nitakuinua mbele ya wana wa Israeli,
I am putting you on a mannequin for everybody to see you.
nitakuweka hapo ili kila mtu aweze kukuona.
Church, this is our season.
Kanisa, haya ndiyo majira yetu.
God is blessing us in his mannequin
Mungu anatuweka hapo pale pa kuonekana
for the world to see the elevation.
kwa ulimwengu waone kuinuliwa kwetu,
It is not being covered.
hata haitafunikwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is a season to be magnified.
Ni wakati wa kunenepeshwa,
A season of honor.
wakati wa heshima,
A season to be raised.
majira ya kuinuliwa,
A season to be boosted.
majira ya kuinuliwa,
A season of our status to be improved.
majira hadhi yetu ifanywe bora.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So Joshua takes over from Moses.
Kwa hivyo basi Yoshua anachukulia usukani kutoka kwa Musa,
And the Lord tells him, even after you have done what you have done, this is the appointed time today when I begin to exalt you.
naye Bwana anamwambia hata baada ya kufanya vile alikuwa amefanya, huu ndio wakati, majira ya kuinuliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So this is where I want to major now.
Na hivyo basi hapo ndipo nataka kujikita sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Joshua is being ushered into a particular season.
Sasa Yoshua anaingizwa katika majira fulani,
That particular season.
majira fulani.
So number one, this is the season that we are calling the season of elevation.
Kwa maneno mengine, haya ndiyo majira ambayo wanayaita majira ya kuinuliwa.
So what happens in the season of elevation?
Kwa hivyo kinachofanyika katika majira ya kuinuliwa,
There is an appointed time.
huwa kuna wakati ambao umeteuliwa.
Number one, there is an appointed time
Ya kwanza ni majira, wakati ambao umeteuliwa
for you to start getting the elevation.
ili wewe uanze kupata kule kuinuliwa,
For me to start being elevated,
mimi kuanza kuinuliwa,
there is the appointed time.
kuna wakati ambao umetengwa.
Appointed time is a decided time.
Wakati ambao umeteuliwa ni wakati ambao umeamuliwa.
Even when it comes to the secular world,
Hata tukiingia katika mambo ya ulimwengu,
a time of promotion is set apart.
wakati wa kupandishwa cheo huwa umewekwa.
If it is an organization, they'll advertise for interviews.
Ni wakati wa mahojiano yanawekwa katika magazeti,
People are allowed to apply.
na watu wanapatiwa wakati wa kuomba kazi
A season to be interviewed comes.
mpaka wakati wa mahojiano, na
You see the interview.
unaketi katika mahojiano.
Those who qualify, the time comes when a letter is given.
Wale ambao wanahitimu, basi wakati unafika unapewa barua.
Appointed time is a decided time.
Wakati ambao umehifadhiwa, umewekwa, ni wakati ambao umeamuliwa, ni wakati ambao umewekwa wazi,
It is a specified time. It is a season of agreement
ni majira ya masikizano
that something has to be done to somebody.
ya kwamba kuna lazima kitu kifanyiwe mtu.
So when God begins to elevate,
Kwa hivyo basi, wakati unafika, wakati Mungu anatuinua,
He ushers us into this appointed time.
anatuingiza katika huu wakati ambao umewekwa.
Look at what he says about the appointed time several times in the Bible.
Angalia vile Biblia inasema kuhusu nyakati za kuinuliwa.
Genesis 18 verse 14.
Mwanzo 18 mstari wa 14.
I want to emphasize on the appointed time.
Nataka kutilia mkazo wakati ambao umewekwa.
Here is a question,
Sasa hapa kunalo swali,
and this question is also repeated in the book of Jeremiah.
na mstari huo umerudiwa katika kitabu cha Yeremia.
Genesis 18:14, the Bible says, is anything too hard for the Lord? It's a question.
Basi mstari unauliza kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Then the Lord says, I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son.
Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Let us go to Genesis 21 verse 2.
Twende Mwanzo 21 mstari wa 2.
Sarah became pregnant and bore a son to Abraham in his old age, at the very time God had promised him.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake.
There is another version that talks about at the very appointed time,
Kuna mstari mwingine ambao unasema kwa wakati huu ambao umewekwa,
or at God's appointed time.
ama wakati wa Mungu ambao ameuweka.
So God decides to elevate Abraham and Sarah.
Kwa hivyo basi Mungu ameamua kumuinua Ibrahimu na Sara.
And remember, it begins right from Genesis chapter 12
Na kumbuka inaanza katika Mwanzo 12.
with the call of Abraham.
Pale kuna wito wa Ibrahimu.
And God gives promises.
Na Mungu anatoa ahadi.
And then he promises him a son.
Na basi anamwahidi kumpa mwana wa kiume.
And God sets the appointed time
Naye Mungu akaweka huo wakati ambao umehifadhiwa,
when that promise will be fulfilled.
wakati ambapo hiyo ahadi itatimizwa.
Genesis 18:14, the appointed time, Sarah will have a son.
Mwanzo 14 mstari wa 4, basi wakati ambao umewekwa Sara atapata mwana.
And then in Genesis 21 verse 2,
Na 21 mstari wa 2,
the appointed time comes.
wakati ambao umewekwa ukafika,
And God elevates this couple
naye Mungu anainua boma hili
in their old age.
Katika uzee wao,
Sarah and Abraham are elevated because it was their season of elevation that God had ushered them into.
Sara na Ibrahimu wameinuliwa, sababu ulikuwa wakati wao wa kuinuliwa ambao Mungu alikuwa amewaingiza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Everybody knew that Sarah, in her old age, has a son.
Na kila mtu akajua kwamba Sara katika uzee wake yuko na mwana wa kiume.
The age made everybody to create interest.
Na hilo swala kuhusu umri, basi kila mtu akavutiwa nao.
You know, when God does something to you,
Unajua wakati Mungu amekufanyia kitu,
He'll make it in a manner that everybody must know.
anaifanya kwa njia fulani mpaka kila mtu lazima ajue.
So the old age
Kwa hivyo uzee
in itself was an environment of display.
wenyewe ulikuwa ni mazingira ya maonyesho.
Was a mannequin in itself. For this child to be displayed, this family to be displayed.
Kwa huyu mtoto adhihirishwe, hii familia ijulikane.
So at the appointed time, God elevated them.
Kwa hivyo kwa wakati ambao umewekwa, basi Mungu akawainua.
Exodus 9:5.
Mwanzo Kutoka 9 mstari wa 5.
The same word is repeated.
Maneno yale yale yamerudiwa.
The Lord set a time and said, "Tomorrow the Lord will do this in the land."
Basi mstari wa 5 Biblia inasema, naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi.
Church, tonight I'm praying that we get provoked
Kanisa, jioni ya leo naomba ili tukapate kuchokozwa,
to desire God to set this time for each one of us.
tukatamani wakati ambao umewekwa wa Bwana kila mmoja wetu.
As we get into this season of elevation, the month of December,
Tunapoingia katika majira haya ya kuinuliwa mwezi wa
I pray that each one of us will have this burning desire
naomba ili kila mtu akawe na matamanio haya mazuri,
that God sets his own appointed time for me.
ya kwamba Mungu akaweke wakati wake kwangu,
God set his appointed time for Pastor Steve.
Mungu akaweke wakati wake kwangu,
God set his appointed time for Elijah.
Mungu akaweke wakati wake kwa Eliya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God sets his appointed time for Jane.
Mungu akaweke wakati wake kwa Jane.
Let us all desire that God's appointed time is going to be declared.
Na tutamani wakati wa Mungu ukaweke, tukaone kule kuinuliwa kwa Bwana.
That we may all receive the elevation of the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
God's appointed time
Wakati wa Mungu ambao ameuhifadhi
accompanies his season of elevation.
unaambatana na majira ya kuinuliwa.
Let us all desire that period.
Wacheni tukatamani majira hayo.
What happens when his appointed time comes?
Unafanyika nini wakati wake ambao umeuweka unapofika?
Psalms 84 verse 11.
Zaburi ya 84 mstari wa 11.
The Bible says that the Lord is a sun and a shield. The Lord bestows favor and honor, and no good thing does he withhold from those whose walk is blameless.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hatawanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
When the appointed time comes,
Wakati wa Mungu ambao umeuhifadhi unapofika,
we get the shielding, the protection of the Lord.
tunapata ile ngao, ule ulinzi wa Mungu.
We get the lighting of the Lord.
Tunapata ile nuru ya Mungu.
We get the favor of the Lord.
Tunapata neema, kibali cha Mungu.
We get the honor of the Lord.
Tunapata utukufu wa Bwana.
We get every good thing.
Tunapata kila kitu chema.
It is a season when blessings are released.
Ni majira wakati baraka zinaachiliwa.
A season when we receive elevation.
Majira ambapo tunapokea kuinuliwa.
No good thing does he withhold.
Yeye hatawanyima kitu chema.
When that season comes, there is no enemy who can withhold any good because the Lord has appointed the opportunity.
Wakati hayo majira yamekuja, hakuna adui ambaye anaweza kushikilia chochote chema kwa sababu Bwana ndiye amepatiana wakati ule.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
No good thing will we lack.
Hakuna kitu chema tutakosa.
God's season has his agenda and the program.
Majira ya Bwana yako na ajenda na mipangilio yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He has the agenda set for you
Ile ajenda ambayo ameweka kwako
and the program set for you.
na ule utaratibu ambao umeweka kwako.
That when he says it is today
Akisema ya kwamba ni leo
for Alfred,
kwa Alfred,
nobody can resist.
hakuna mtu ambaye anaweza kuipinga.
When he says it is yes for Pastor Joseph,
Akisema ni ndio kwa mchungaji Yosef,
it just happens
inafanyika kutendeka tu,
because he has the agenda and the program.
kwa sababu yuko na ile ajenda na utaratibu wake.
In the season of God, victory is assured.
Katika majira ya Bwana ushindi huhakikishwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so Joshua's approach to issues changed from the time God declares, "Today I am beginning to exalt you."
Na hivyo basi mtazamo wa Yoshua kwa mambo basi ukabadilika wakati Mungu alimwahidi ya kwamba atakuwa pamoja naye.
Joshua stops to worry about the size of the warriors.
Yoshua akaacha kuwa na shaka kuhusu yale maukuta ya maadui.
He is not worried about the big warriors in Canaan.
Yeye akaacha kuwa na shaka kuhusu wale mashujaa wa Kanaani.
He is not worried about the fortified cities.
Akaacha kuwa na shaka kuhusu ile miji ambayo ilizingirwa kwa maukuta ya usalama ya wa Kanaani.
In fact, here after chapter 3, when God tells him, "I begin to exalt you," in chapter 6, we see him facing a city that is fortified, the city of Jericho.
Baada ya sura ya 3 pale sura ya 6 twaona akitokezea pale akikabiliana na mji ambao ulikuwa umezingirwa kwa ukuta.
And even when the Bible records that the city was tightly shut,
Na hata Biblia inanakili ya kwamba inameandika ya kwamba hata ule mji ulikuwa umefungwa kabisa.
all the gates were tightly shut
Malango yake yalikuwa yamefungwa kabisa,
so that nobody can enter.
ili hata hakukupatikana mtu wa kuingia.
Because Joshua knew that God's appointed time had come,
Kwa sababu Yoshua alijua kwamba wakati wa Mungu umefika.
that didn't worry him.
Sasa hiyo haikumpatia shaka.
He looks at the Israelites
Akawaangalia wana wa Israeli na anawaambia,
and tells them, "Praise and worship team,
kikundi cha kuabudu na kusifu,
we are taking this battle today.
tunaingia katika vita hivi leo.
We are taking the battle today.
Tunachukua vile vita leo.
It is not the soldiers and their machetes today.
Sio wale askari na silaha zao.
It is the praise and worship team going round the city 7 times."
Ni kikundi cha kuabudu wakizunguka mji mara 7.
His perception of the battles begin to change
Na ule mtazamo wa vita ukaanza kubadilika.
because God's appointed time comes
Kwa sababu wakati ambao umeteuliwa na Mungu umefika.
and God begins to exalt him.
Naye Mungu akaanza kumuinua.
So different methods are being used to win the battles ahead of him.
Kwa hivyo basi majira haya yanaanza kuleta ushindi wa vile vita katikati yake.
The city that is tightly shut
Ule mji ambao ulikuwa umefungwa kabisa
is handed over to Joshua
umepeana kwa Yoshua
through praise and worship.
kupitia kuabudu na kusifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
In our season of divine elevation,
Katika majira yetu ya kuinuliwa kwa kiungu,
our battles are going to be won.
vita vyetu vitashindwa.
It doesn't matter what the enemy is using.
Haijalishi kile adui anatumia,
But because it's God's appointed time to elevate us,
lakini kwa sababu ni majira ya Mungu ya kutuinua,
battles are going to be won.
vita tutashinda.
Different methods are going to be engaged
Viwango vipya vitatumika
as the Lord gives revelation,
vile Bwana akitupatia ufunuo,
and we will be elevated.
na sisi tutainuliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Point number 2, Joshua was faithful to the covenant.
Pointi ya pili, Yoshua alikuwa mwaminifu kwa ile agano.
He was faithful to the covenant
Yeye alikuwa mwaminifu kwa agano
that God made with the Israelites.
ile Mungu alitengeneza na wana wa Israeli.
Joshua closely remained next to Moses.
Yoshua alikuwa karibu sana na Musa.
He was very careful when the covenant was being made in the wilderness of Sinai.
Alikuwa mwangalifu sana wakati agano ilikuwa inatengenezwa katika nyika ya Sinai.
And where God, the Israelites, Where God instructs the Israelites
pale Mungu aliagiza wana wa Israeli
that he is the only God, there is no other God besides him.
ya kwamba yeye ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine kando yake.
For Joshua to sustain the elevation,
Ili Joshua akashikilie huo ufunuo,
he remained faithful to the covenant.
Yeye alisalia akiwa mwaminifu kwa ile agano.
Church, tonight we are being called upon to remain faithful to the covenant.
Kanisa, tunaitwa usiku wa leo ili tukawe waaminifu kwa ile agano.
Look at what he tells the Israelites in Joshua 24,
Angalia vile anawaambia Wanaisraeli Yoshua 24
verses 14 to 15.
mstari wa 14, 15.
This is what he tells the Israelites.
Na anawaambia wana wa Israeli hivi:
Now fear the Lord
Sasa mkamche Bwana
and serve him with all faithfulness.
Na mkamtumikie kwa uaminifu wote.
Throw away the gods of your forefathers,
Mkazitupe mbali miungu ya kina baba zenu,
the gods your forefathers worshipped
wale miungu ambao mababu zenu walipata kuabudu
beyond the river and in Egypt.
Tazama
Beyond the river and in Egypt.
Tazama mto na Misri,
And serve the Lord.
Na mkamtumikie yeye Bwana.
And then in verse 15,
Na mstari basi wa 15,
but if serving the Lord seems undesirable to you,
nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
then choose for yourselves this day whom you will serve.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
Whether the gods of your forefathers
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo
beyond the river or the gods of the Amorites in whose land you are living.
Ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao
But as for me and my household, we will serve the Lord.
mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
He wanted the Israelites to maintain the faithfulness to the covenant.
Alitaka wana wa Israeli wawe waaminifu katika agano,
To know God, the only true God.
Kujua Mungu kama Mungu ndiye wa kweli peke yake,
But not the many gods that they knew in Egypt.
Kujua ile miungu ambao waliwajua kule Misri,
Not the many gods they came across with the communities they came across.
Sio ile miungu ambao walikutana nayo kwa sababu ya mataifa mengi.
He tells them to serve God faithfully.
Aliwaambia wamtumikie Mungu kwa uaminifu.
But if doing that proves difficult to them, if doing that is difficult to them,
Na kama hiyo basi inaonekana ni ngumu kwao,
he decides Joshua, who God has given the appointed time, will serve God with his family.
Yeye akaamua yule Mungu ambaye amehifadhi wakati wake pamoja na familia yake watamtumikia Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Joshua was faithful to the covenant.
Yoshua alikuwa mwaminifu kwa ile agano.
And even when it came to the Israelites taking over the promised land,
Na hata wakati ulipofika wana wa Israeli wachukulie
Joshua took a period of consecrating every Israelite
Yoshua alichukua wakati wa kutakasa kila Mwisraeli,
to ensure there is no wickedness or any evil in them
kuhakikisha kwamba hakuna dhambi ama uovu katikati yao
as they take over the promised land.
wanapochukulia nchi ya ahadi,
Because the covenant called holiness.
Kwa sababu ile agano iliita ama ilihitaji utakatifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then the third point, Joshua to sustain the elevation,
Pointi ya tatu kwa Yoshua ili ashikilie kule kuinuliwa,
there is something that he had trained himself to do before.
Kuna kitu alikuwa amejifundisha kufanya hapo awali,
And that is working under a mentor.
Na hiyo ni kutembea chini ya mwelekezi.
So point number 3, I'm talking about mentorship and humility.
Pointi ya tatu basi naongea kuhusu kule kuelekezwa na unyenyekevu.
God did not just look at Joshua from nothing or from nowhere.
Mungu hakutazama tu kumwangalia Yoshua kutoka mahali ambapo ni patupu.
Look at what the Bible says from the book of Exodus 33:11.
Angalia vile Biblia inasema kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3
Something that we are learning about Joshua.
Kitu ambacho nasoma kutoka Yoshua.
As the assistant of Moses, this is what the Bible says. The Lord would speak to Moses face to face.
Kama msaidizi wa Musa, basi Mungu angeongea na Musa uso kwa uso,
As a man speaks with his friend.
Kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake.
Then Moses would return to the camp.
Basi Musa angerudi katika kambi.
But his young aide Joshua, son of Nun, do we pronounce it Nun or Nan, did not leave the tent.
Lakini mtumishi wake Yoshua hakurudi katika hema.
That man remained consistently in the same place of worship.
Huyu mtu aliishi, alidumu mahali pale pale kwa kufuatiliza mahali pa kuabudu.
Joshua served Moses for 40 years.
Yoshua alimtumikia Musa kipindi cha miaka 40.
Ask those of us in the secular jobs
Tuulize wale ambao tunafanya kazi ya serikali ama
how easy it can be to deputize somebody for 40 years.
vile jambo laweza kuwa gumu la kufanya kazi chini ya mtu kwa miaka 40.
I'm seeing Alfred will tell it is difficult.
Najua hiyo inaweza kuwa ngumu,
It is practically almost impossible.
na kwa hakika kwa ukweli inaweza kuwa haiwezekani.
But Joshua served Moses as his assistant for 40 years.
Lakini Joshua alimtumikia Musa kama msaidizi wake kwa miaka 40.
That is a spirit of humility.
Sasa huu ni roho wa unyenyekevu.
And besides humility, he looked Moses as his mentor.
Basi aliangalia Musa kama mwelekezi wake,
Serving with Moses,
akitumika pamoja na Musa,
never leaving the tent.
hata hatoki katika hema.
In other words, he took his position
Kwa maneno mengine alichukua nafasi yake
and never left the position that he was meant to serve.
na hakuacha ile nafasi ambayo alikuwa anatumika.
He was faithful to his mentor,
Alikuwa mwaminifu kwa mwelekezi wake,
serving without complaints.
akitumika pasipo na kunungunika.
Church, tonight, as we enter into the season of God's elevation,
Kanisa, tukiingia jioni ya leo katika upeo wa kuinuliwa kwa Mungu,
we must learn to put ourselves under our mentors.
twastahili kujifundisha kujiweka sisi wenyewe chini ya waelekezi wetu.
We have spiritual mentors in the church.
Tuna waelekezi wa kiroho kwa kanisa.
The man of God is here every day
Mtumishi wa Mungu yuko hapa kila siku
to make the declarations over your life, over my life.
kufanya yale matamshi juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu.
We must learn to take our positions
Twastahili kujifundisha kuchukua nafasi zetu
and never to leave a tent
na tusitoke katika hema
until the Lord hands over the position of elevation to you
mpaka wakati Mungu akupatie sasa ule wakati wa kuinuliwa kwako,
and tells you from today, now you can take this position.
na akuambie sasa kutoka leo naweza kuchukua nafasi hii.
Joshua was faithful to his mentor.
Joshua alikuwa mwaminifu kwa mwelekezi wake,
And God realized the right person to hand over the baton to.
na Mungu akatambua ya kwamba huu ndiye mtu wa sawa kuchukulia uongozi,
And so he tested him in the leadership.
na hivyo basi akachukulia uongozi,
Gave the Israelites to lead them.
akampatia wana wa Israeli kuwaongoza.
And after some time, he tells him, from today, I will begin to exalt you.
Baada ya wakati anamwambia, na kutoka leo nitaanza kukuinua,
Taking him to higher levels than even Moses.
kukupeleka hata viwango vya juu kuliko Musa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And for sure, the Bible records that from the time Joshua took over, the land experienced peace.
Na hakika kutoka wakati Joshua alipochukulia uongozi, nchi ikawa na amani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Mentorship and humility
Uelekezaji na unyenyekevu
is something that Joshua learned.
ni kitu ambacho Yoshua alisoma.
The Bible challenges us in the book of James 4:10
Biblia inatuchanga katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa
to humble ourselves before the Lord,
tujinyenyekeze wenyewe mbele za Bwana
and he will lift us up.
naye atatuinua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We have to go down to be lifted up.
Lazima twende chini ili tuinuliwe.
This is what Joshua learned.
Hivi ndivyo Yoshua alisoma.
He went down and the Lord exalted him.
Yeye alienda chini na Bwana akamuinua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The question again from Jeremiah 32:27.
Swali tena kutoka Yeremia 32 mstari wa 27.
As we come to wind up,
Tunapoenda kumalizia,
the Lord says, I am the Lord God of all flesh.
Bwana anasema kwamba mimi ni Mungu wa miili yote.
Jeremiah 32 verse 27.
Yeremia 32 mstari wa 27.
I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me?
Mimi ndimi Bwana. Mimi ndimi Bwana wa miili yote, kunalo jambo ngumu kwangu?
I don't know the many questions that you could be having tonight.
Sijui hayo maswali mengi ambayo unaweza kuwa nayo usiku wa leo.
We've just been ushered into the season of God's elevation.
Nataka kuingiza katika majira ya kuinuka kiungu.
We are desiring the appointed time.
Tunapendezwa, tunavutiwa na wakati
I don't know what you are seeing ahead of you.
Sijui ni nini ambacho unaona mbele yako.
I don't know what you have seen behind you.
Sijui ni nini umeona nyuma yako.
That to you may appear difficult.
Inaweza kuonekana ni ngumu.
But in the appointed time of God,
lakini wakati ambao umeteuliwa na Bwana,
this is the question and the answer that is coming very clearly, brethren.
Hili ndilo swali na jibu ambayo inakuja kwa haraka.
That I am the Lord, the God of all mankind.
Ya kwamba Bwana Mungu wa miili yote.
Is anything hard for me?
Kunalo jambo ngumu kwangu?
So we are getting the answer very clearly.
Kwa hivyo tunapata hilo jibu kwa wazi.
That there is nothing that is difficult to God.
Kuna kitu ambacho weza kuwa kigumu kwa Mungu.
He has called us to the season of elevation.
Yeye ametuita katika majira ya kuinuliwa.
Ours is to rise up and step into the season.
Penda tuinuke tuingie katika hayo majira.
Speak about it.
Uongee kuihusu.
Pay attention to it.
Ukaipatia umakini.
Affirm it wherever we speak. Affirm it.
Ukaithibitishe wakati ambapo unaongea.
Don't doubt it, brethren.
Usiwe na shaka kuihusu.
The Lord is lifting us up.
Bwana Mungu anatuinua.
I don't know what is appearing difficult.
Sijui nini ambacho ni kigumu kwako.
He is telling us, is anything too hard for me?
Anatuuliza kuna jambo ambalo ni ngumu kwangu?
There is nothing that is hard for God.
Hakuna kitu kigumu kwa Bwana.
So let us rise up and embrace the season of God's elevation.
Kwa hivyo basi wacheni tusimameni na tukumbatie majira ya Bwana.
By declaring today is my appointed time.
Kwa kutangaza kwamba leo ndio siku yangu.
Let us rise up and make that declaration.
Wacheni tuinuke na tutamke hivyo.
In a minute or two, go before the Lord.
Kwa dakika ama mbili twende mbele za Bwana.
And pray that the appointed time is declared upon your life.
Na tuombe, tamke huo wakati ambao umehifadhiwa maisha.
Is declared upon your children.
Uitamkie watoto wako.
Is declared upon your family.
Uitamkie jamii yako.
Is declared upon this ministry.
Uitamkie huduma hii.
We are praying for the settlement of the ark.
Tumetengenezewa hata kutulia safina.
Let us declare the appointed time of God has come.
Tangaze yale majira ya Bwana amefika.
For the ark to be settled.
Wakati safina kutulia.
For our needs to be met.
Mahitaji yetu ya kutana.
For levels to be changed.
Ili viwango vibadilishwe.
Let us go before the Lord.
Wacheni twende mbele za Bwana.
We thank you, Lord. We honor you tonight.
Bwana, tunakushukuru, tunakuinua.
We praise you tonight.
Tunakutukuza.
Thank you for the opportunity that you've given us to hear your word.
Kwa nafasi ambayo nimetupa.
The Bible tells us faith comes by hearing and hearing your word.
Biblia inatuambia kwamba imani huja na
Today you have told us that this is the season of your appointed time.
Tuambia kwamba huu ndio majira ambayo umefanya.
I pray for every sister that has come to this fellowship.
Naomba kila mmoja ambaye ameingia katika ushirika.
I pray for every man that has come to this fellowship.
Naombea kila mwanaume ambaye ameingia katika ushirika
I pray for every youth and every child.
Naombea kila mwanarika, kila mtoto.
For every person that has entered this service.
Kwa kila mtu ambaye ameingia katika ushirika.
And to every listener that has listened to us even online.
Na kwa kila msikilizaji ambaye ametusikia usiku wa leo.
That Jehovah God, the appointed time is declared upon each one of us.
Natangaza wakati ambao umehifadhiwa na Mungu juu ya kila mmoja wetu.
That we may be lifted from our levels.
Tukainuliwa kwa viwango vipya.
We thank you because you're God.
Tunakushukuru kwa sababu
You are asking us, is anything too hard?
Unatuuliza kama kunalo kitu ambacho ni kigumu.
Is anything too hard to the ladies in this church?
Kunalo kitu kigumu hata kwa kanisa?
Is anything too hard to the youth?
Kunalo kitu kigumu kwa wanarika?
Is anything too hard for the man?
Kunacho kitu kigumu kwa mtu?
Is anything too hard in our families?
Kunacho kitu kigumu kwa familia?
Is anything too hard in this ministry?
Kunacho kitu kigumu
The Lord is saying it is his appointed time.
Bwana Mungu anakiweka katika wakati wake
Let us not doubt what the Lord has declared.
Bwana Mungu amekitaja.
We thank you, Jehovah God, because of your declaration.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutamka.
Thank you because of his season.
Kushukuru kwa sababu ya majira.
I pray that each one of us will start to give a testimony
Naomba ya kwamba kila mmoja wetu ataanza kutoa ushuhuda
of the way you have appointed times upon us
ya vile Mungu ametupatia wakati ambao umehifadhiwa juu yetu na hata katika majira yetu.
and changed our seasons. We thank you, Lord. We honor your name.
Tunakushukuru Bwana, tunakuheshimu.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Continue talking to each one of us. We worship you. We honor your name.
Father, we give you praise.
Thank you for this night. Thank you for this month. Thank you for guiding us from January.
Bwana, tunakushukuru, tunakuinua usiku wa leo.
You have ushered into the month of December.
Tunasema wewe ni Mungu jioni ya leo.
We bless your name.
We give you praise, we give you glory.
We thank you because of your goodness.
Father, we worship you and bless
Thank you because you are not withholding anything good for them that love you and for us as a church. We bless you. We honor you. Receive all the praise and all the glory. In Jesus' name we pray.